Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Je, wamjua kiongozi wa Afrika, mfalme aliyevumbua maandishi na elimu iliyoanzia katika bara la Afrika na kwa kusoma kwa kutumia lugha ya Afrika? Huyu si mwingine bali ni King Ibrahim Mboumbou Njoya, yaani Mfalme Ibrahim Mboumbou Njoya. Ukitaka kujua zaidi, ungana nami msimulizi wako Pius Ntinya ili nikupakulie vitu vizuri zaidi. Mfalme Ibrahim Mboumbou Njoya alikuwa mtawala wa 17 katika mkururo wa wafalme waliotawala ufalme wa Bamum huko Kameruni Magharibi. Utawala huo ulianzishwa katika karne ya 14. Yeye alizaliwa mwaka 1860 na alianza kutawala baada ya baba yake kufa mwaka 1887. Kwa hiyo alitawala mpaka kuanzia mwaka 1887 hadi mwaka 1933 alipoaga dunia. Kamanda George wa jeshi la Waingereza alipokutana na Mfalme Njoya mwaka 1914 alimueleza hivi: alikuwa ni mtu thabiti, si mweusi sana, alivaa nguo za bluu, alivaa kitambaa kilichofunika kichwa chake pamoja na kidevu chake. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya kamanda wa jeshi la Uingereza aitwa Kamanda George akimwelezea Mfalme Njoya muonekano wake baada ya kukutana nao. Kamanda huyo aliendelea kuripoti kuwa Mfalme Njoya alikuwa na jumla ya wake zake 600 na watoto 177. Hiyo ilikuwa ni kufikia mwaka 1915. Makao makuu ya ufalme huu yalikuwa eneo lililoitwa Foumban. Wajerumani walipofika katika utawala wake, Njoya alifanya nao urafiki na akabadili imani yake na kuwa Mkristo. Urafiki huu mkubwa uliendelea kwa muda mrefu. Baadaye mfalme huyo alibadili tena dini yake na kuwa Muislamu. Kwa ushirikiano na Wajerumani, mfalme huyo alijenga shule na akaanzisha masomo ya kujifunza lugha ya nchi yake pamoja na Kijerumani. Taaluma hii ya kusoma na kuandika kwa lugha ya watu wake alianzisha yeye mwenyewe na alitengeneza alfabeti ya maneno ya lugha yake. Na hii ni baada ya kuona kwamba Waarabu, Wazungu, Wahindi walikuwa wanatumia lugha zao kusoma na wakavumbua maneno ya lugha yao wakaweza kuyaandika. Kwa hiyo na yeye alikaa chini akaandika na akatengeneza alfabeti ya lugha yake na akaandika lugha maneno, na jumla kabisa lugha hiyo ilikuwa na maneno 1000. Na baada ya kuvumbua basi hivyo aliamuru watu waanze kujifunza lugha hiyo. Lakini pia Mfalme Njoya alianzisha maktaba ya makumbusho ya historia, lugha, sanaa na mambo mengine mengi ya kihistoria iliyotunza amali na jamii za jamii yake. Alifanya hivi baada ya kugundua kuwa historia kwa njia ya kurithishana kwa mdomo ilikuwa ikipotea, kuharibika na kubadilika sana. Na mabadiliko ambayo wakati mwingine yalipoteza kiini cha tamaduni husika. Pia mfalme huyu alianzisha kituo cha uchapishaji maandishi aliyoanzisha, na pia alivumbua mashine ya kusaga nafaka kwa ajili ya watu wake. Alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Mfalme huyu alikuwa na sifa nyingi za kuvutia, kwani alitenga muda maalum kabisa wa kusikiliza shida za wananchi wake yeye mwenyewe na kuzitatua, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwa wafalme wengi katika dunia hii. Ilipotimu mwaka 1917 alibuni jengo bora la kifalme ambalo lilijengwa kwa tofali. Jengo hili lilivutia sana na watu wengi walishangaa alipataje kubuni ramani ya jengo hilo. Lilikuwa ni jengo la kuvutia sana. Kama nilivyosema, mfalme huyu basi baada ya kumaliza jengo hilo basi alifanya kuwa makao yake makuu ya ufalme wake baada tu ya jengo hili kumaliza kujengwa.
Mfalme Ibrahim Njoya anakumbukwa na kusifika sana kwa ubunifu wake wa kuanzisha maandishi ya lugha ya nchi yake. Yani alianzisha maandishi yake yeye mwenyewe, yani ya lugha yake ya Kibamum, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme wa Bamum. Ufalme wake uliitwa ufalme wa Bamum, lakini ulikuwa katika hiyo nchi ya Afrika Magharibi. Kabla ya hapo, katika ufalme wake utamaduni, historia na mali zote za jamii zilisishwa kwa njia ya masimulizi, yani masimulizi ya mdomo kama zilivyokuwa katika sehemu nyingi duniani, kitu ambacho kilikuwa cha kawaida katika sehemu zote duniani. Baada ya kugundua kuwa baadhi ya historia muhimu ingeweza kupotea, kupotoshwa na kubadilishwa, akaunda mfumo wa kutunza kumbukumbu zote za historia ya nchi yake kwa mfumo wa maandishi aliyoanzisha yeye mwenyewe. Mfumo huo wa maandishi uliitwa Akauku. Yaani mfumo huu ulikuwa na jumla ya herufi 1000. Mfalme huyu alianzisha idara ya uchapishaji na uundaji na uchapishaji wa mambo yote ya kihistoria ndani ya nchi yake kwa njia ya picha, vinyago, michoro na maandishi. Hii ilikuwa ni kwa sababu yeye katika ujana wake Njoya alikuwa ni mchoraji na mchongaji mzuri. Baada ya kuona kuwa wazungu na Waarabu walikuwa na mfumo wao wa maandishi, naye aliamua kuanzisha mfumo wa elimu ya maandishi uliofuata lugha, historia na utamaduni wa watu wake. Ilipotimu mwaka 1897, mfumo huo wa maandishi ulianza kuandaliwa na ulimalizika basi baada ya kumalizika basi mfumo huo uliitwa maandishi ya Lewa. Maandishi haya yalisomwa na watu wake na yalitumika rasmi katika mahakama, historia, matibabu na katika shughuli za kidini ambazo zote ziliandikwa kwa maandishi haya. Hata shughuli za kiutawala pia ziliandikwa kwa kutumia maandishi ya lugha yake. Baada ya kufungua shule hiyo, aliwaamuru basi watu kujifunza lugha yao kwa maandishi. Yaani alipomaliza kuandaa hiyo lugha basi kwa maandishi, akafungua shule na akawaamuru watu wake wote, watoto kwa wazee, waweze kujifunza. Aliweza kufanikiwa kuwa na wasomi 1000 waliojua kusoma na kuandika lugha yao, wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wa serikali yake na watu wengine wengi maarufu katika utawala wake waliweza kujifunza kusoma na kuandika. Lakini pia alipokubali kuwa Mkristo, yeye mwenyewe alitafasiri Biblia katika lugha yake ya Kibamum. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Wajerumani walishindwa vita. Na basi waliposhindwa vita, ufalme wa Bamum ukaangukia mikononi mwa Wafaransa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1919. Kwanza kabisa Wafaransa walipoikamata tu hiyo nchi na ufalme wake, basi walipiga marufuku utawala wa Kiafrika kukusanya kodi. Wakapiga marufuku watu kusoma lugha yao ya Kibamum, kujifunza utamaduni wao na mambo yote ya Kiafrika. Wafaransa wakabomoa na kuharibu kabisa idara ya uchapishaji ya ufalme wa Bamum. Wakachoma moto vitabu na mambo yote katika maktaba ya Bamum. Baada ya hapo wakaleta shule zao, watu wasome kwa lugha ya Kifaransa, wajifunze utamaduni wa Wafaransa pamoja na historia ya Wafaransa. Shule zote, mahakama zikaanza na dini wakaanza kujifunza lugha mpya ambazo zilitumia mtaala na mfumo na historia ya Wafaransa. Na kisha Mfalme Njoya akatekwa na kupelekwa uhamishoni, kifungoni, mwambao mwa nchi ya Kameruni, sehemu iliyoitwa Kompo. Ilipotimu mwaka 1933 Mfalme Njoya akafa huko, ndio ukawa mwisho wa maisha yake, na huku nyuma tayari nchi yake ilikwisha badilishwa na wakoloni wa Kifaransa. Mfalme Njoya anakumbukwa kwa mambo makuu mengi kabisa aliyoyafanya. Kwanza, alikuwa ni kiongozi mbunifu aliyeanzisha maandishi na kuwafanya watu wajifunze. Alianzisha utawala wake mwenyewe wenye mfumo wa Kusikiliza watu shida zao pamoja na kuzitatua. Alianzisha shule akawafanya watu wasome kwa lugha zao, utamaduni wao na historia yao. Lakini pia mfumo wote wa utawala wake kama mahakama, dini, utawala pamoja na mambo mengine yote yalitumia lugha na wasomi waliojifunza lugha yake yeye mwenyewe. Alikuwa na michoro mingi mizuri na yenye kuvutia. Alichora picha nyingi ambazo zilikuwa kwa kweli zinatunza kumbukumbu na mali za watu wake. Asanteni sana. Huyu ilikuwa ni mtu mmoja muhimu sana. Tusisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Basi asanteni.